Leo nitakuwa live nikijaribu kuifanya jamii au Watanzania waelewe hususan zaidi madhara ya kutokufanya check up ya macho. Kwa kuzungumzia juu ya aina za magonjwa ya macho, ziko nyingi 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 sana. Ni ngumu sana kusema kwa muda huu niweze kuziorodhesha zote, no. Itakuwa ni session kubwa sana. Lakini kwa ufupi naweza nikasema tu juu juu aina baadhi ya magonjwa ya macho ambayo yamekuwa ni changamoto sana na yamekuwa yako kwa kasi zaidi. Yes, kuna magonjwa ya macho, kuna watu ambao wana shida ya kutokuona mbali, lakini kuna aina nyingine watu wanashindwa kuona karibu, wengine wanashindwa kusoma, wengine wana presha ya macho, wengine wana mtoto wa jicho, wengine wana tumor, kansa za macho. Yes, na magonjwa mengine mengi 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 sana ambayo yanakuwa yako associated na macho ambayo ni ngumu sana kuyaorodhesha, kiufupi ni mengi sana sana. Sisi kama wataalamu wa afya ya macho tumejaribu sana sana kuliongelea swala hili, kwa sababu utakuta kuna jamii au Watanzania wenzetu wengi. Yes, leo nitakuwa live nikijaribu kuifanya jamii au Watanzania waelewe hususan zaidi madhara ya kutokufanya check up ya macho.